Hapa ni kimya. Kwa Mkapa, kwa Mkapa. Hapa wanaume mko wengi hapa, mko wengi kweli, sauti zina ongeze sauti sasa hapa. Hakika mmeiandaa shughuli kwa ukubwa wake, hakika wananchi wameitika, na mwitikio huu ni ishara kwamba wananchi wapo tayari kwa shangwe tarehe 8 Jumatano. Lakini pia niwapongeze mashabiki na wanachama ya mmejitokeza mchana huu hapa ya kuhakikisha uzi wa shangwe la Jumatano nafana. Makofi mengi sana. Kuna changamoto hapa ya microphone, na huyu DJ ni vile tukavaa jezi, ishaanza kuwa na mashaka naye, ameamua kuvaa jezi yetu, lakini tumemuelewa dhamira yake. Sasa kabla hatujawaambia jambo kubwa ambalo limetuleta hapa, jana usiku na asubuhi, yuko mtu mmoja kwa mapenzi yake tu yeye mwenyewe ameamua kuichafua klabu yetu. Anasema kijana wake kama minne ambaye tumekaa naye alikuwa anateseka, na mateso aliyokuwa anayapata alikuwa analishwa ugali na nini? Ugali na nini? Sasa leo hapa tutamuonyesha kwamba sisi ugali sio mateso, tutakula kwa ugali na tutashiba. Hii Yanga ni klabu kubwa sana kwa mtu kukaa nyumbani kuita mwandishi kuizungumzia. Yanga ishavuka hizo level, tushapita hizo level za mtu kukaa nyumbani kuita waandishi kuzungumzia, ishavuka. Na hii Yanga historia yake, Young Africans katika historia DJ, Young Africans katika historia yake haijawahi kuwa na mchezaji. Hii Yanga katika historia yake haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza mchezaji. Hili tukisema kwa sauti kabisa hapa, hii klabu ina zaidi ya miaka 80. Hii klabu wachezaji ndio wana shida ya kuchezea Yanga. Yanga haijawahi kuwa na shida ya kubembeleza wachezaji. Hii tunalisema kwa sauti kabisa hapa tumesimama. Hii timu imetoa mataji 28, imetoa mataji ya Ngao, imetoa mataji ya Kagame, imefanya vizuri michuano ya kimataifa kwa kuthamini wachezaji tofauti tofauti. Wako magwiji mbalimbali wamepita kwenye klabu yetu na wameacha historia kubwa. Hatujawahi kumbembeleza mchezaji na hatawahi kubembelezwa mchezaji Yanga. Wako watu wanaumia, wanateseka, wanahangaika kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Wananchi mmekuja hapa mchana wa jua, jua linawachoma, lakini mmesimama kwenye shangwe kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inasonga mbele. Hatuko hapa kwa ajili ya kumbembeleza mtu awe Yanga, na haitakaa itokee. Haijawahi kuwepo, haipo, haitakaa itokee. Young Africans ikabembeleza mchezaji, hilo lieleweke. Kwa Mkapa, kwa Mkapa, jumbe ufike huu. Sasa wananchi, Jumatano panapo majaliwa inshallah, Jumatano tarehe 8 mwezi wa 3 2023 pale Benjamin Mkapa tutakuwa na jambo kubwa kwa ajili ya klabu yetu.
Sisi tulishawaambia toka mwanzo, mpira kwetu sio vita. Sisi mpira kwetu ni burudani. Ni nini? Mpira sio vita, ndio maana hatukuwahi kuambia kwa Mkapa nini? Walisema kwa Mkapa nini? Waarabu wakaja hao. Na hii tuliweke sawa. Sisi Young Africans mwaka 2019 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alisaini makubaliano ya mashirikiano kati ya Yanga na klabu ya Raja Casablanca. Unakumbuka makubaliano yale ni kubadilishana uzoefu wa uongozi wa timu. Ndugu zetu Raja ambao ndio tulisaini nao makubaliano, Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumapili wananchi tukampa mtu ngapi? Hayo sana makubaliano. Hayo ndio ambayo rais wa klabu yetu aliyasaini na Raja Casablanca, na sisi kama marafiki wakubwa wa Raja Casablanca tunawafuatilia vizuri mpaka kule. Sasa wananchi, Jumatano tuna mechi dhidi ya Real Bamako. Wametokea wachambuzi hapa wasiojua mpira, wachambuzi wasiojua mpira wametaka kuwaaminisha kwamba Yanga ni timu ambayo inatakiwa ishinde mwaka mzima. Yaani ikipata sare Yanga ni kesi, tutasakamwa wiki nzima kwenye mitandao. Lakini Monasiri anayeongoza kundi letu alienda pale Bamako, yeye alisawazisha goli. Sisi tulitangulia mwishoni, wale wakasawazisha. Ndio football hiyo. Tumeshapata alama 4, tuna mechi mbili za nyumbani, ukijumlisha tukishinda inshallah. Kwa hiyo asitokee mtu akatoa njiani. Tumekubaliana kwa pamoja, Young Africans ni timu kubwa, na Jumatano kwa Mkapa kuna nini? Sasa hili shangwe lisiwe la maneno. Hapa tumeongozana na mkataji wa tiketi, na hii ni fursa ya kipekee kwako mshabiki na mwanachama Young Africans. Hapa leo utapata fursa ya kukata tiketi live na ndugu zako huko Mtwara, Kigoma, Morogoro, huko Dodoma, watakuona wewe ni mwananchi wa mfano, umekuwa wa kwanza kukata tiketi kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Tiketi zetu zinapatikana pale pale, unakata sasa hivi live hapa Azam TV tuko nao live, na waandishi wengine wa habari ya vyombo mbalimbali wako hapa. Kata tiketi yako pale kwa ule bwana mwisho, mzunguko ni shilingi 3000. Naona mwananchi anawahi. Bwana, mpeleke live mwananchi. Sogea mwananchi aende live. Mpeleke live mwananchi akate tiketi yake kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Sasa sisi taratibu wetu ni mmoja. Hatuje hapa tukazungumza peke yetu. Tunakuja kwenye hamasa zetu na wachezaji wanazungumza na sisi. Wao ndio wanaingia uwanjani. Wao si uwanjani. Sisi tuko tayari kujaa hapa na wao watuambie wametuandalia nini siku hiyo. Au hata anza kupiga simu kaka. Lazima wazungumze wachezaji. Nani anataka azungumze hapa? Nani azungumze? Mchezaji gani anataka azungumze? Tayari. Sasa kabla hatujampata wachezaji wetu na Fiston na Mayele akiwepo, niliwaambia, nilitoa tangazo asubuhi kwamba wananchi wote. Sawa, kabla hatujaendelea kwenye line tayari tunakata umeme. Nani huyu? Tunakata umeme kwenye line. Mnamjua nani? We. Tunaye kwenye line mkata umeme, mnamjua nani? Tunaye hapa Mudathir Yahya Abbas, bingwa wa kazi chafu. Bingwa wa kazi chafu Mudathir Yahya Abbas ambaye atazungumza na wananchi na wanachama ambao mmejumuika hapa. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambayo tu hapa, Naomba tuwe na utulivu kabisa, tutulie kabisa, tumpe nafasi kidogo mchezaji wetu azungumze, atusalimie na atuambie wametuandalia nini Benjamin Mkapa. Wananchi tutulie, mko tayari kwa muda? Kumsikia muda? Muda,
Vipi hali?
muda, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana wananchi tutulie sasa, tumemtaka muda, amekuja, tulie tumsikilize. Mudathir, hapa tunapozungumza na wewe tupo Buguruni Chama, kuna mashabiki na wanachama wa Yanga Africans wengi kweli kweli wamekuja hapa na wameniambia wanawatakia kila la heri kwenye mchezo wa Jumatano, lakini wakawa na hamu ya kutaka kuwasikia wachezaji wetu nini mmewaandalia kwenye full shangwe. Karibu sana Muda.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwasalimia, kuwashukuru pia wapenzi wetu wa Yanga Afrika. Pia tunawaomba waje kwa wingi kwenye mechi yetu ya Jumatano.
Kaka, ushamaliza?
Bado.
Ah, endelea.
Na tunawaahidi ushindi, ushindi wa kishindo, waje kwa wingi, waje kutusapoti.
Inshallah. Bana, Muda anawaahidi ushindi wa kishindo. Sasa kabla hatujaachana na Muda, kuzungumza na Muda hapa, tumtupe fursa. Kuna wananchi wote hata njoo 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 njoo. Njoo. Wewe Yanga wewe. Wewe Yanga, kadi yako iko wapi? Kadi yako iko wapi? Kadi wapi? Kadi wapi? Kadi hapo, wewe rudi pale. Yanga mnatambuana kwa kadi bwana. Wewe vipi? Bwana Muda hapo.
Salamu sisi.
Safi, sisi wana Yanga Buguruni tumekusanyika hapa katika eneo la Buguruni Chama kwa niaba ya kuhamasisha mechi yetu ya Jumatano. Nini unachotuahidi sisi mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika kuhusu game yetu kuelekea katika mchezo Real Bamako na Yanga da Afrika? Unatuahidi nini?
Tunakuahidi ushindi na kutoa jasho letu mpaka mwisho wetu.
Sawa, na sisi tunawaahidi kama mashabiki wenu kujaza uwanja wa Mkapa.
Sawa, tunashukuru. Kila mnapokuja kwa wingi mnatupa nguvu.
Kuanzia saa 8 uwanja pale utakuwa umeshajaa. Mwenye kuchelewa ujue atakuwa na lake pale Taifa.
Haya, sawa. Haya, asante sana. Unaweza.